Salama rohoni mwangu. Salama, salama, ni salama,
Asante sana kanisa, familia na waombolezaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Eugene Msungu. Mimi ndiye kiongozi anasimamia masuala ya welfare pale Chuo Kikuu cha Alupe County ya Busia, kumbuka eneo bunge la Teso Kusini. Na hivi leo tumekuja kuomboleza pamoja na familia ya Selina ambaye alikuwa mtoto wetu wa mwaka wa kwanza tu, alijiunga nasi mwaka uliopita. Na hapa hatutachukua muda mwingi sana. Kuna representatives wote ambao wanaenda kuongea, si watu wote ambao ni wanafunzi wote na staffs ambao wanaenda kuongea siku ya leo. Naam, tutaanza na rafiki aliyekuwa rafiki yake Selina. Kumbuka alikuwa akiishi naye hostel moja pale Gift Hostel. Naomba akaribie mbele. Nani anaweza kumshikilia kidogo? Asante sana. Anaitwa Audrey Arambe. Anaitwa Audrey Arambe. Yeye ndiye alikuwa rafiki wake wa karibu sana. Pole sana Audrey. Mungu atakuwa nawe. Pole sana. Naam. Bila kupoteza muda tunaenda kwa aliyekuwa daktari wake wa karibu, pia alikuwa anamfanyia some tests hata akikuwa kule chuo, vile vile hapa district, ako School of Health Science, anaitwa Mulati Titus. Naomba ukaribie hapa uongee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kanisa, familia, marafiki, majamaa, wanafunzi wote tunasema makiwa sakuma sinabali Mulati Titus Munyani somuluya sombukusu somwana wengo ino ndingo nambabo mula muno khu family ya Selina. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 4, nafanyia udaktari wa maabara, naita kama lab science. Nimekuwa na Selina, nimemfanyia tests mingi sana, but it hit me the last day. Nimezoea nikikuja kila asubuhi nitapata hapo sample ya Selina, nichukue niende ni run nipeane majibu. I came in the morning as usual, sikuona sample yake, only to find out my Selina is no more. It was so heartbreaking. To my comrades na all the students around here, this is something I want to sensitize you. Sickle cell is a disease. It's among us. Before anything, make sure you know your partner's status. Make sure you know how he or she is. Sawa sawa. Tukikuwa na mtu ambaye ni mzima kikamilifu na ambaye ni nusu mzima kikamilifu na huo ugonjwa, tutapunguza kuwa na watoto ambao wana huo ugonjwa. Sawa sawa. Kitu kingine, efwe Babukusu khulechana khulapa luyoka khulalomaloma khwaloma khuli pole, lakini family nakhwakhelabula nakhwakhabwawo nono mulabona silimbe sisyo ninya mumanyile burafu bwenobo wamenya naye alele esukuli murumu momo mbaya ni akhupa naye mpakha ta lira muchuni khuloma khuli koo ako kosi khakhulile mweleko. Asante.
Asante sana Mulati Titus kwa kuwa na huo moyo. Vile vile Selina alikuwa member wa Alupe University Mulembe Nation. Tuko na association ya welfare ambayo huwa tunasaidiana kule chuo kikuu, ukikuwa na shida inaweza kusaidia kwa njia moja ama nyingine. Wacha nimkaribishe kiongozi wao aweze kunena jambo.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Okay, kwa majina naitwa Echili Anton. I'm the chairperson of the Mulembe Alupe University Association. Mulembe hii ni grupu ya Waluhya. Selina alikuwa mwanachama wetu. Mimi kama kiongozi niko hapa na uchungu sana. Nimempoteza mwanachama, nimepoteza mwenzangu. Mimi mwenyewe ni mwalimu, Selina pia alikuwa na train as a teacher. She is my colleague we've lost. Kwa familia na wazazi wa Selina, kwa niaba ya Alupe University na niaba ya Mulembe Community, ningependa kuleta rambirambi zetu kwa kusema pole. Yote Mungu ndiye alimleta, lakini Mungu amevuna mavuno yake. Tukilia tulie kwa yeye. Vile vile ningependa pia kanisa na wazazi wenye wako hapa. Sisi kama comrades tunapitia mambo mengi. Tukumbuke kwa sala. Ni ngumu sana ndoto kama hii kutegemea kwa njia kabla haijafika kileleni. May the Almighty God protect the youths so that we can fulfill our dreams. May the soul of Selina rest in peace.
Asante sana Alupe University Mulembe Nation. Vile vile tuko na class representative first years ambaye amekuwa akishughulikia masuala mbalimbali ya Selina, kama amefika class, kama hajafika, yeye ndio huwa ana update watu. Let me invite him, let me invite her to say something.
Nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Ya, kwa majina naitwa Wisdom Peace Chibako. Hii ni class representative wake na nawasimamia wote. Kwa kweli naweza sema tumempoteza mwenzetu na hiyo uchungu tunahisi kama darasa. Hatutakuwa tunamuona tena, lakini tunaamini penye ameenda, ameenda salama. Kwa familia yake tunawaombea mkuwe na nguvu na mbarikiwe.
Asante sana, pole sana School of Education at large. Vile vile tuko na pahala ambapo Selina alikuwa anaishi, inaitwa Gift Estate. Pale ndio Selina alikuwa akiishi, akikula, walikuwa wanajua maslahi yake, akilala, kila kitu. Wacha ni invite Lispa Mutegi aweze kusema jambo on behalf of Gift Estate Community.
Asante. Sote tulio hapa nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Lispa Mutegi, mimi ni mwanafunzi na pia leo nimekuja hapa kama representative wa Gift Hostel, ikiwa nimetumwa na landlord na management ya Gift. Selina alikuwa tenant na alikuwa mwanafunzi ambaye ni mzuri, mwanafunzi ambaye hungempata kwa makosa. Ni jambo la huzuni sana kuwa tumempoteza Selina, kwa sababu in the history of Gift hatujapata mwanafunzi ambaye tumempoteza, especially akiwa first year. Tunasema ni pole kwa familia, kwa marafiki, inauma sana, na tunaomba Mungu atuneemeshe ili tuweze kufulfill dreams ambazo tunazo zisiwe cut short. Kama vile ambavyo nilisema, tuendelee kupendana, tuendelee kujuliana hali, na unapompata mwenzako ana changamoto yoyote, tuendelee kuombeana. Asante sana.
Asante sana, pole sana kwa Gift Estate Community. Mungu azidi kuwa. Naam. Vile vile tuko na business communities, Mama Mboga around Alupe University. We have churches around Alupe University ambao wamekuwa wakishughulikia. Kuna kanisa ambalo Selina alikuwa anashiriki kule shule. Wacha ni invite pastor anaitwa Musungu Daniel aweze kusema jambo on behalf of Alupe University Business Communities, Mama Mboga.
Praise the Lord. Nashukuru Mungu asubuhi hii kuja hapa. Pole kwa waombolezaji. Selina joined us last year as she came in the Lutheran Church, Alupe. I knew her personally because I'm the pastor to her. Selina really loved God. She could come to church very early.
She motivated many of the members in the church and she challenged us. There's a time that Selina, there was a conference meeting that is mkutano hapa Bungoma. Selina very early in the morning akaniambia, "Pastor, nataka niende hapo." Very early in the morning she came, knocked at my shop, said, "Pastor, where are people meeting?" Gari ilikuwa ishatoka, lakini nashukuru Mungu because of the love that she had for God. She had died in Christ, and that's the greatest thing that we have, because she knew God, so we know where she is. Praise God. And above all, students, I know you loved her much, but she has finished her race, so it's up to you. Tengenezeni njia zenu. At long last, there is death. Sawa. Pia I am a lab technologist professional wise. Nafanya pale Alupe Kemri, but I thank God also for the grace of being a servant of God. God bless you all.
Asante sana Andrew Daniel Musungu kwa kusimama na Selina huo wakati. Kwa upande wangu vile nilisikia habari kwamba Selina amepotea, niliweza kuhuzunika sana hiyo siku. Kuamka tu hivi naingia Facebook kidogo, sijajitayarisha kuingia kazi, niko hapa attachment Nyota FM hapa Bungoma. Niliweza kuhuzunika sana hata hiyo siku sikuweza kuingia kazi na lakini familia sisi tutazidi kuwaweka katika maombi. Nasikia kwamba kumekuwa na vifo mbalimbali, lakini yote tunashukuru tu Mungu, maana yake yeye ndio hupeana uhai, yeye ndio huondoa uhai. Sawa sawa. Mama pole pole sana, tuko na counsel hapa, ataweza kuongea na wewe. We are free to everybody else in this family who may need any counseling. You are invited to talk to our counselor at Alupe University. Kwa welfare advocate, Selina alikuwa a very active member wa welfare advocate. Namba tu nimesahau, but alikuwa very active sana, na sisi tunashukuru hilo. Sitachukua muda hapa, tunaenda upande wa nitamuinvite our vice president. President hakuweza kufika mahali hapa siku ya leo, lakini aliweza kutuma vice president wa Alupe University. Ataweza kuchukua tu dakika moja kusema jambo moja, then aweze kuminvite Dean of Students will take the control of the podium. Sawa sawa. Naweza kushukuru wanafunzi wote mliofika hapa kuomboleza pamoja na familia kwa siku ya leo. Mimi langu tu ni kuwashukuru. Asante. Naitwa Eugene Musungu.
Good afternoon, everyone. Kwa majina naitwa Christine Nyakami, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili ya Alupe University. Sikupata kumjua Selina vizuri, hatukujuana moja kwa moja, ila nimesikia mengi kumhusu. Kila mtu amesema kuwa alikuwa mcha Mungu, alikuwa mwenye bidii, alikuwa mtiifu na alikuwa pia anajituma sana. Mama, sina mengi ya kusema ila pole. Alupe University inaomboleza na wewe, tutakuwa nawe katika maombi na ndugu zake pia. Naomba niwahimize kumtie bidii vile alitia bidii. Live on to her legacy. Make your mom as proud as she did. Hayo ni hayo tu kwa sasa. Naomba nimkaribishe Dean Solomon.
Asante. Madhabahu ya Kanisa Takatifu la Hosana, wazazi wa wanafunzi wetu ambaye sasa ni mwenda zake Selina Babra Juma na waombolezaji wote, hamjambo? Hamjambo? Wale ambao mmenitangulia kuongea hapa ni wanafunzi, viongozi wa wanafunzi, mumewasikia vizuri. Tumehuzunika kama jamii ya Alupe University. Nachukua fursa hii, miongoni mwetu kuna walimu na wafanyikazi kwa jumla wa Alupe University, na wote ambao tuko hapa tumetumwa na Vice Chancellor Professor Peter Barasa ambaye anajua na anafuatilia kile tunafanya hapa. Kwa hivyo niwaite wenzangu wote, staff wa Alupe University, sisi tutasonga mbele, tutasema kidogo maana tuko katika vitengo tofauti tofauti, na naomba wanafunzi mkae tu hapo, msimame tu hapo so that tukitoka hapa tutatoka wote. Karibu sana.
Good afternoon. My name is Michael Page, staff at Alupe University. Poleni sana. Poleni sana. And to the students, there was a guy who were here some times back. Aliongea na akasema, leave the legacy of Selina. Please do that. You will make Selina's family proud. You will make Alupe University proud. Asanteni.
Waombolezaji wote, mama na baba Selina, familia kwa ujumla, hamjambo. Mungu yu mwema na kila wakati tunapoomboleza mwenda zake Selina ambaye alikuwa mwanafunzi wetu, tumehuzunika kama jamii na pia sisi kama chuo cha Alupe pia tunahuzunika. Tunaombea roho yake, Mungu aipokee mahali pema alipomtungia, apumzike salama.
Kwa kanisa, familia na waombolezaji wote, hamjambo. Mimi ni mwalimu wa Alupe kwa jina Peter Onganga. Nikidhani kando na mzazi ambaye alimzaa, mzazi wa pili inakuwa ni mwalimu. Kwa hivyo sisi pia tuko na huzuni, tunaweka katika maombi, Mungu awafariji na mpate nguvu. So to the comrades pia muendelee kujitia nguvu, muendelee vizuri na mkumbuke Selina kwa kila jambo ambalo mnafanya. Asante.
Hamjamboni, kwa familia wa Selina, waombolezaji, kanisa na wanajamii. Kwa majina naitwa Wycliffe Omondi. I am a staff in the admissions office at Alupe University. So basically my section, we don't really deal with students directly, but what I can remember during the admission that was done last year, I personally handled the case of a student. And even if you look at the application form of membership or enrollment, I made some comment on issues with the fee and any other thing. Next time, I think I also saw her at one point at the gate akiingia kwa shule. It is very painful losing a young Kenyan at that age, and I know the gap that is going to be felt by the family, mama na baba na watoto wenzake. But a good child is a replica of the family where she comes from. So I believe the traits that have been talked about on Selina are made from the parents and most of the mother who has stood up with her all through in her sickness and the friends and the neighborhood. So kwa hayo machache, I would just pray that may God see her through to the next phase of life. Thank you so much.
Kanisa, waombolezaji wote na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Mimi langu jina naitwa Rickson Etindi, nikiwa mwelekezi wa wanafunzi kwa mambo ya michezo, na tunasema pole kwa familia. Mungu azidi kuwatia nguvu. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Tafadhali nisalimie. Asanteni sana. Naitwa Alice Nabie nikiwa mwalimu huko Alupe University. Nashukuru wazazi kwa kumlea Selina vile mlimlea, na naomba Mungu aweze kuwabariki. Hata nimeona msichana mzuri akiwa grade 10. Wakati atataka kujiunga na chuo kikuu, kwa sababu najua atajiunga na chuo kikuu, amekaribishwa huko Alupe. Asante. Hata mimi ni mmoja wenu. Mbone balako baliwa esomulako. Asante. Kulialala kusima wele na kusala lukali kuli wele abakobolele. Asante.
Asante. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Oure Anthony, mwalimu Alupe. Langu ni fupi. Familia poleni, tutazidi kuweka kwa maombi na zaidi Atuweze kumwombea hata Selina, Mungu aweze kumrehemu na kumweka mahali pema peponi. Asante.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo milele na daima. Mimi kwa majina naitwa Wycliffe Osabwa. Mimi ndiye Dean at School of Education and Social Sciences, where Barbara Selina, registration number EDA 274/25, I was a student, the first year student. She had done first year and she was headed to a second year. So we are here to condole with the family. Tuseme pole kwa jamii. Siku zote huwa tunahuzunika sana tukipoteza youngsters. Ukiona watoto wanaona posterity, unajua dunia inazidi. We shall have people tomorrow, tomorrow's leaders. And I usually say, watoto wetu Mungu awasaidie waishi their full life so that they also help us. Children as investment. Hao jamaa wamepewa HELB na serikali, wanafaa wamalize walipe madeni, wamekula vitu vya watu, fare nini, vitu mingi. Watu wanafaa waishi walipe, wajukumike. Lakini sasa the work of God, God works differently. So for us, we cannot do much but accept. I want to join in, there was a Mr. Cornelius who spoke so well, the former DC or somebody. We listen to him, mama. Ukikaa na watu kama hao watakupa that encouragement, because what she needs today is more encouragement. All of us are mourning, but she's mourning more. So let us not mourn so much mpaka tumuonyeshe kwamba umepoteza, umepoteza, umepoteza. Ndio amepoteza, lakini mtoto ameondoka. But what can we do to help her? Let us encourage her at the likes of what Cornelia said, kwamba hawa watoto wengine watasoma. Hizo ndio vitu tunataka tusikie, that they'll go to school, they should be given assurance that once they get where they're supposed to be, if they come to our school, we shall remember that and we shall give them special preference in our own way to ensure that there is something that we give back to the family. So kwa familia tunasema pole na tunaomba Mungu azidi kuwa nasi na awarejeshee neema, na mama ujiweke kwa Mungu. Mourn for now, it is time for mourning, but with the time you will discover time will heal in your own way. So it is you to also give yourself that assurance. Thank you so much.
Oh, asante. Thank you. Kwa familia ya msichana wetu Selina, I know you are going through the most difficult moment of your life. That all of us must appreciate. Watu wote ambao tuko hapa, kanisa na wengine, unajua tutaomboleza na tutatoka. Wengine kwa muda mchache unaokuja, this family, I mean this compound will be cleared. And Bwana Juma and your wife Dorcas mutabaki hapa. And somebody may not even tell what kind of pain you're going through. It is wrong for any one of us to pretend that we even understand the amount of pain you are going through. Lakini sisi ni kuwaombeeni tu, Mungu wa neema awaonekanie, Mungu wa neema awajaze nguvu, na Mungu wa neema awarudishie marudufu. Sisi kama jamii ya Alupe University tumepoteza, maana wakati huu wanafunzi wetu wengi wamefunga, wameenda nyumbani. Hawa wanafunzi ambao mnaona mbele yenu wako katika School of Health Sciences. Hawa ni madaktari wanasomea taaluma yao udaktari, na ndiposa wakati huu bado wako in session, ndio tukapanda na kwa gari tukakuja hapa nao tuomboleze mwenzao. Kwa hivyo wengi wako nyumbani, na nilikuwa nasema kwamba wakifungua wakirudi, wengine wataangalia mahali Selina alikuwa analala. Umeona mwenzake hapa ambaye alikuwa anaishi naye kwa chumba kimoja, cannot speak, has broken down. Najua kuna wengine walikuwa marafiki wa ndani, wengine wametoka mbali, hawangefika mahali hapa, lakini wakija watakumbushwa kwamba sehemu hii Selina alikuwa anakaa hapa. Kwa hivyo ni huzuni hata kwetu kama jamii ya Alupe, tumehuzunika sana, haswa Vice Chancellor wakati alituma sisi hapa amehuzunika zaidi, na hata wakati nilikuja hapa kwa nyumba Bwana Juma na mama tulikuwa tumetoka kwa matanga mengine, na akasema lazima mfike hapo muone kwa kina Selina mpango upi uliopo. Kwa hivyo wale ambao tumeacha kule staff na sisi ambao tumekuja hapa, mkumbuke kwamba tunaomboleza msichana wetu. Niko hapa ili nikaweze kusoma condolence message ya Vice Chancellor, lakini kabla sijaisoma, sikumjua Selina kwa muda mrefu. Mimi ni Dean of Students hapo, mzazi na baba na mama wa hao wanafunzi nikiwa pale kwa chuo pale, na nimekuja tu hapo mwezi wa 4. In fact nilikuja kama wao wanajiandaa kufanya mtihani wafunge wakuje. Kwa hivyo sikuwa na muda wa kumjua ana kwa ana, lakini wakati tulipata habari kwamba Selina ameondoka, nilipata kuuliza na huyu Selina alikuwa mtu wa aina gani, na mengi ambayo niliambiwa tumeyasikia hapa. Mwanafunzi mkakamavu ambaye hakukubali kushushwa chini na hali yake ya ugonjwa. Hakukubali, alipigana na ugonjwa, haukumweka chini, haukuweka nia yake ya kusoma kwa bidii chini. Na ndiposa mmoja akasema hapa ana challenge wanafunzi wetu wa Alupe kwamba all of us must work hard. Indeed, all our students work hard. Alupe is an exceptional university. I want to encourage wazazi ambao wako hapa na kule mtakapoenda kwamba Alupe should be your choice of a university. It's a fast growing institution. Tunalenga mbali. Wale ambao wamekuwa na nafasi kuja pale wajue. Hata hivi karibu hivi majuzi tumekuwa na ranking of universities and Alupe turned out number 6 nationally among all universities. Kwa hivyo that is the place to be. We have introduced so many courses. Kwa hivyo kama kuna wale ambao wanahitaji kujiunga na chuo, Alupe is the place to be. Kwa hivyo niruhusu nisome condolence message ya Vice Chancellor, na ninapoisoma mama ya Barbara na baba ya Barbara, kumbuka kwamba jamii ya Alupe University tumehuzunika sana, na tulifanya jinsi tulitakana tufanye kwa wakati huo. Tutakuwa hapa na nyinyi mpaka mwisho wa mambo haya, na sisi tutakuwa mwisho kutoka, ili tukakutane na baba na mama tuongee mambo mengine baada ya hii. Nafikiri mmenielewa mahali hapa. So this is from the office of the Vice Chancellor, condolence message dated 29th of June 2026 to Mr. Joseph Juma and the entire family of the late Selina Barbara Juma. Reference is condolence message. We have learned with deep sorrow and regret the death of Selina Barbara Juma, admission number EDA 03/274/25, who was a first-year student in the School of Education and Social Sciences. On behalf of the Council, management, staff, and students of Alupe University, we wish to express our deepest and heartfelt condolences to the family. We share our thoughts and prayers with you during this difficult time of mourning, trusting that the Almighty God will grant you the strength to bear this loss. We pray that the Lord will provide you with the strength at this time of grief to enable you to overcome the loss of your beloved daughter. We pray that the Lord grants you and your family peace and comfort. May the Almighty God rest the soul of Selina Barbara Juma in eternal peace. Signed, Professor Peter Baraza, PhD, Vice Chancellor, Alupe University. Asanteni sana kwa kutusikiza na Mungu awabariki even as I hand over this condolence message to the family of Barbara and to our students. May you find peace even as we mourn our departed comrade. Thank you so much and God bless you.